Wananchi wanaendelea kurabata la ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na mengi kweli kweli yamezungumzwa na uongozi wa klabu hiyo, lakini ulipata pia kutazama sherehe zao jinsi ambavyo zilifana kweli kweli. Iko vita ambayo imetufanya mimi na Yusuf Katalambula nyakati hizi tuizungumze na tukupe ufafanuzi wa kina kweli kweli juu ya ufungaji bora kati ya Stephane Aziz Ki pamoja naye bwana Feisal Salum Fei Toto kutoka visiwani Zanzibar, mchezaji mzuri kweli kweli ndani ya klabu ya Azam FC, wana lambalamba waoka mikati ya jiji matajiri wa pale Chamazi. Vita yao iko vipi? Na kama mabao yatatai hivi 18 kwa 18, nani atakwenda kuchukua kiatu? Kaa nasi sako kwa bako, uendelee kusendelea uchambuzi wetu jadidi kweli kweli na ufahamu mambo yatakuwaje yakiwa namna hii. Lakini wacha nikwambie, tunapewa nguvu bwana na Mabati Quality. Bati Quality ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae, zinapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nasi ili uweze kupata bati. Ukinunua usafiri pamoja na misumari inakuwa juu yetu. Wewe kazi yako ni kununua bati. Na msimu huu wa mwezi wa 5 pamoja na wa 6 utapata bati kwa punguzo la 30%. Kama bati ilikuwa inauzwa shilingi 1000, utanunua shilingi 700. Hivyo ndivyo ambavyo tunakuja na namna hiyo. Watu wanauza mabati, lakini bati zetu bwana hautakuja kujutia. Njoo kiwandani upate bidhaa bora kweli kweli. Yusuf Katalambula bwana, Yanga bingwa.
Naam. Ya Yanga bingwa.
Watu wanashangilia ubingwa wa Yanga, lakini kuna kitu watu wanataka wafahamu.
Sio Yanga bingwa, Yanga leo kakabidhiwa ubingwa.
Ndio.
Kakabidhiwa kombe, lakini alishakuwa bingwa muda mrefu tu.
Ndio.
Yes.
Yanga amekabidhiwa kombe, lakini story sasa watu wanataka wafahamu, Yusuf Katalambula, namna ambavyo mambo yako hivi.
Yeah. Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Kwenye mabao. Hapo tunazungumza mabao. Yanga bingwa. Yes, Yanga bingwa.
Inajulikana kwa wazi.
Wametai mabao Stephane Aziz Ki pamoja naye Feisal Salum Feitoto.
Faisal Salum Feitoto, yes.
18 kwa 18.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Watu wanataka wafahamu hapa, Yusuf Katalambula, namna ambavyo mambo haya yalivyo.
Yes.
Je, nani atakwenda kuchukua kiatu hiki cha ufungaji bora kama mambo atatai hivi?
Kwa mujibu wa afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda, lakini pia kwa kupitia Instagram yetu ya datasports_tv tuliweka hiyo interview ambayo alikuwa amefanya na moja ya chombo cha habari.
Ndio.
Alielezea ni namna gani mfungaji bora anapatikana NBC Premier League, akisema kwamba vipo vigezo vinne, lakini kigezo cha kwanza ni mwenye magoli mengi, kwa maana atakayekuwa na magoli mengi zaidi ya wenzie yeye ndiye ambaye atachukua kiatu cha mfungaji bora.
Ndio.
Lakini ikitokea wamefungana magoli kama hivi ambavyo leo hii Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Feitoto wote wamelingana wakiwa na magoli 18 kwa 18. Kigezo gani cha pili ambacho kitaangaliwa? Kigezo ambacho kitaangaliwa ni pointi kulingana na magoli, na yeye akasema kwamba goli ambalo litafungwa kwa mkwaju wa penalty pointi yake itakuwa 1, na goli ambalo litafungwa kwa moment nyingine tofauti na penalty kwa maana itakuwa na pointi 2. Ukiangalia Stephane Aziz Ki ana penalty nyingi kuliko Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo kama leo ingekuwa ligi inatamatika, kwa maana Feisal Salum ndiye angekuwa mfungaji bora wa NBC Premier League. Lakini kigezo ambacho kinafuata chengine ni assist. Ukiangalia Stephane Aziz Ki ana assist 8 na Feisal Salum Feitoto ana assist 7. Kwa hiyo katika kigezo hiko namuona kabisa Stephane Aziz Ki yeye anakuwa juu. Kwa hiyo mchezo wa mwisho ndio mchezo ambao utaamua, je, itaangaliwa sheria namba 1 ama je itakuja kuamuliwa na sheria namba 2 ama je itakuja kuamuliwa na sheria namba 3 ama sheria namba 4.
Sheria namba 3 pia inahusisha dakika ambazo umetumikia timu yako.
Yes. Hiyo ni namba 4.
Namba 4, namba 3 pale assist.
Yeah, namba 3 ni assist. Wanaangalia assist.
Namba 1 mabao.
Namba 1 mabao, namba 2 penalti na goli la kawaida.
Namba 2 penalti.
Namba 3 wanaangalia assist.
Namba 3, namba 4.
Namba 4 wanaangalia dakika, nani kacheza dakika nyingi.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Bana, hapo utakuwa umeelewa vizuri kweli kweli namna ambavyo mambo yatakuwa. Kama mtu atakuwa ametangulia kwenye mabao basi ndio atachukua bila shida wala shaka yoyote. Lakini ikitokea wametai bila shida wala shaka yote mpaka tunapozungumza nyakati hizi, basi Feisal Salum Feitoto huenda akachukua. Maswali yamekuwa mengi kweli kweli, watu wanajiuliza msimu uliopita mpaka ligi imetamatika bado kanuni zilikuwa zizungumzi nani anachukua, lakini kwa nini safari hii?
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa nini safari hii? Narejea hapo. Kwa nini safari hii? Ilikuwa mwezi mmoja kabla ya ligi kutamatika kanuni zimetolewa bwana, wakifungana 1 2 3. Hii inaleta ukakasi wote kwa Yusuf Katalambula.
Yes, na nafikiri pia amejifunza kutokana na kile ambacho kilitokea msimu uliopita.
Ndio.
Watu wengi walikuja na maandiko mengi, wakaja na maandiko kutoka ligi ya English Premier League, wengine wakaja na maandiko kutoka ligi ya La Liga, Bundesliga, lakini bado wakabaki katika msimamo wao.
Ndio.
Bodi ya ligi wakasema kwamba sisi kama NBC Premier League tuna sheria zetu, kila ligi na sheria zake. Lakini baada ya kuulizwa sheria ziko wapi, hapakuwa na jibu. Hii ilikuwa na maana kwamba wao kama wao hawakujipanga hiki ambacho kimetokea. Mwisho wa siku wakalazimika kutengeneza viatu viwili, na mwisho wa siku Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele akapewa.
Ndio.
Siku zote unajifunza kutokana na kosa. Baada ya kosa hilo hapo hapo ikaanza mchakato wa kutafuta sheria sahihi ambayo inaweza kafanya aweze akapatikane bingwa wa kiatu hicho. Kweli baada ya mwezi mmoja kabla ya ligi wakaandaa na ikatoka, na leo hii itaenda kutumika msimu na misimu ijao. Kwa hiyo nadhani wamejifunza kutokana na kosa ambalo limetoka. Pressure ilikuwa kubwa sana, watu wengi walikuwa wanaongea maneno na nini, lakini wakaamua waweke sawa, na ni vitu vya kawaida. Hata ligi zingine pia huwa wanakuwa na changamoto baadhi ya maeneo, lakini wanaweka sawa, ndio mambo yanaenda. Unapanda ngazi hii, ukiona mbele kuna maji, unaona utaanguka, unafuta, unapanda mpaka unafika juu.
Ndio, mambo yalikuwa mengi sana Yusuf Katalambula, mambo yalikuwa mengi sana, hasa maswali na majibu yalikuwa hayaelewani, wengine wakisema labda kwamba hii kama vile inamlenga mtu fulani, kwa kuwatoa shaka labda ama kwa kuweka nayo mtazamo wako.
Yes. Of course, yalikuwa mengi. Yes. Yeah.
Unadhani hii sheria kwa jinsi ilivyowekwa, kwa sababu ilikuwa muda mfupi ligi kutamatika, kuna mtu labda anakwenda kumfavor kama Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum, yani unadhani walitazama hiko labda kumfavor mtu ama sheria imewekwa kwa ajili labda kutafuta usawa?
Yeah.
Maana kumekuwa na malalamiko pia, hata wewe nadhani ushakutana nayo, maana hii imewekwa kwa ajili ya kumfavor mtu fulani bwana, hii imewekwa hivyo.
Yes. Mtu fulani.
Namna gani wewe Katalambula unaona?
Kwangu mimi sidhani kama imewekwa kwa ajili ya kumfeva mtu, kwa sababu wakati tunazungumza kuhusiana na Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum Feitoto, wapo pia wachezaji wengine kama Waziri Junior mwenye magoli yake 11, kwa maana ana uwezo labda mechi inayofuata akashinda goli nyingi na yeye akaingia katika kinyang'anyiro.
Ndio. Yes.
Lakini wakati wanatoa hizi sheria haimaanishi kwamba tayari ilikuwa imeshatengeneza bato kwamba fulani na fulani ili iwekwe. Kwa hiyo hizi ziliwekwa tu sheria kwa maana wao pengine walishajipanga kwamba sisi tunao tuzo ya kiatu kimoja. Kwa hiyo ili kuhakikisha kinatoka kimoja, basi tuweke sheria nyingi ambazo tutampata mtu huyu mmoja, ambao mtu huyu atuangalie awe nani au nani yoyote yule, kwa sababu hata msimu uliopita watu wengi walishasema kwamba Fiston Kalala Mayele ndiye atakuwa mfungaji bora, na wengi wakajipa hivyo. Mwisho wa siku Saido hata alipoibukia kapiga chuma zake za pa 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 pa, mwisho wa siku akaja wakatai. Kwa hiyo hata ukiangalia katika hivi vigezo vinne, kigezo kimoja kinambeba Faisal Salum Feitoto, hiki cha kuwa na uchache wa penalty ya, lakini viwili vinambeba Stephane Aziz Ki, kwa maana assist anaongoza yeye na muda mchache anaongoza yeye.
Ndio. Mabao ya penalty, lakini vigezo vyote vilivyobakia, yes, assist na muda mchache wa kucheza. Yes.
Kwa hiyo ni wewe tu, kwa sababu haiwezi kumfavor mtu. Penalty ikitokea, timu wana uwezo pia wasikupe penalty wakampa mtu mwingine apige.
Ndio.
Lakini pia ikitokea dakika chache mwalimu anaweza akaamua wewe sikuchezeshi, lakini kule mwenzio akacheza zikaenda.
Ndio.
Kwa hiyo hazimfevi mtu, ila wao waliweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuzo hii inaenda kwa mtu mmoja.
Ndio. Bana, wakati unaendelea pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli, na unaweza pia uka drop comment yako hapo chini juu ya mambo haya ya sakata la mfungaji bora baada ya mambo kuwa mazito kati ya Faisal Salum na Stephane Aziz Ki. Wacha nikupe taarifa moja ambayo ni muhimu kweli kweli ukiwa unahitaji mambo ya tukutuku, mambo yako chombo chako cha moto bwana. Nuru Zanda nadhani ametuonyesha hapo chini, ni rahisi mno, alafu mambo yanakuwa vizuri kweli kweli. Unaweza pia ukapiga simu nambari 0782 055 044 ili kupata mambo ya vizuri kweli kweli. Lakini kwa taarifa nyingi na bora kweli kweli za michezo, usisite pia kufuatilia sisi Data Sports, lakini pia unaweza kunifuata kwenye Instagram yangu kwa ajili ya kushare nayo mambo mengi kweli kweli kupitia Instagram yangu ya Cisco J_5. Ukiandika Cisco J_5 unakuja kule mjini Instagram, tunapiga mastori makubwa kweli kweli, matetesi manini nimemwaga pale. Lakini usisahau pia Instagram ya mwamba hapa.
Yeah, Katalambula _25 ama _25.
Ndio, Katalambula _25.
Yes.
Achana na mambo yako ya uzungu hayo.
Kwetu Kongos.
Bwana Katala, tumalizie kwa kutazama wewe sasa mtazamo wako kwa bato ilivyokuwa, mchezo mmoja mmoja ndio ambao umebaki. Nani atakwenda kunyakua hii tuzo ya mfungaji bora kwa jinsi ambavyo unatazama?
Yeah.
Maana vita bado mbichi, ama haijaisha mpaka ishe.
Unataka ni beti?
Beti.
Nikiangalia Young Africans mchezo wa mwisho anamaliza dhidi ya Tanzania Prison ambao wapo katika nafasi ya 6.
Okay.
Na Azam wao wanamaliza dhidi ya Geita Gold ambayo wao wapo nafasi ya 15, wa pili kutoka mwisho, ambao unaona kabisa wapo katika dhaifu hali. Nikiangalia safu ya ulinzi ya Geita Gold kidogo wapo vizuri, tofauti na safu ya ulinzi ya Tanzania Prison ipo vizuri zaidi ya Geita Gold.
Tanzania Prisons. Geita Gold.
Lakini kuwa na safu bora, lakini pia kuwa na timu bora haimzuii pia mchezaji husika asiweze kupata goli, kwa sababu wanaweza pia mkawafunga, lakini yeye mchezaji akaweza akafunga.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwangu mimi naamini yule ambaye atakayeamka vizuri na atakayekuwa yupo vizuri mchezoni katika huo mchezo wa mwisho, basi anaweza akachukua kiatu cha mfungaji bora, kwa sababu leo hii unaweza ukamsema fulani afu mwisho wa siku, siku ya mechi akawa hayupo fiti akashindwa kucheza, ama akacheza dakika chache akapata injury akatoka.
Ndio.
Lakini ukiangalia uchezaji wa Stephane Aziz Ki na uchezaji wa Fisto, uchezaji wa Feisal Salum Feitoto, wote hawa yani wanacheza na kuonyesha kwamba muda wote wanaweza kufunga goli. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi huenda akatai magoli, kitu kama hicho ambacho nakihisi.
Ndio.
Lakini tukija katika sheria sasa pale ndo sijajua goli ambalo atakayofunga Feitoto mwisho au Stephane Aziz Ki, nani ambaye atafunga kwa mkwaju wa penalty. Lakini nikiangalia kile ambacho kilitokea msimu uliopita Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza, naona kama kinaweza katokea katika msimu huu.
Anyway, na wewe drop comment yako hapo chini utuambie vizuri kweli kweli, je, nani kwako unampa nafasi kubwa ya kutwaa kiatu cha dhahabu? Lakini vipi, tuambie wewe unaonaje hizi kanuni zilizokuja mwishoni mwa ligi kwa ajili ya kutamatisha ligi yetu na kumpata mfungaji bora? Jina langu naitwa Nicholas John, lilikuwa na Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Kwa heri.